Breaking news, moja ya habari kubwa inayosambaa sasa hivi ambayo imeripotiwa na baadhi ya watu maarufu akiwemo Maulid Baraka wa Kitenge pamoja na Diva the Boss kutoka Wasafi, wote ni watangazaji kutoka Wasafi. Wameripoti kwamba mtangazaji mwenzao kutoka kituo cha habari cha Wasafi Media Dida Shaibu amefariki dunia. Taarifa hii imetoka majira ya saa 2 kama na dakika 55 za usiku, na ikieleza kwamba Dida Shaibu amefariki dunia, na hiyo habari haijaeleza chanzo cha kifo cha Dida, alikuwa anaumwa au tatizo gani limemtokea, lakini ni taarifa ambayo inaeleza kwa ufupi kabisa kwamba Dida Shaibu amefariki dunia, huku Diva the Boss akiandika kwamba Mungu wangu, dada yangu jamani. Hivyo ndo Dida alivyoandika. Rest in peace my sister Dida. Dida ni mtangazaji mkongwe sana ambaye amefanya kazi kwenye media nyingi sana ikiwemo Times FM, Wasafi, na sasa alikuwa anafanya kazi Wasafi kwenye kipindi cha Mashamshamu ambayo kinaruka kuanzia majira ya saa 5 asubuhi mpaka saa 7 mchana, na alikuwa akitangaza yeye pamoja na Juma Lokole na baadhi ya watangazaji wengine ambao walikuwa wanafanya nao kwenye kipindi cha Mashamsham ya Wasafi. Hii habari itakuwa imeugusa watu wengi sana. Rest in peace Dida Shaibu. Mimi naitwa Ali kutoka Bongo5. Taarifa hiyo inaeleza kwamba Dida alikuwa anaumwa na alikuwa amelazwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam.